Adhabu ya kifo ni adhabu inayotweza utu wa mtu na kuvunja haki ya kuishi kama ilivyoainishwa katika mikataba ya kimataifa ya kikanda na kimataifa ya haki za binadamu. Mathalan, haki ya kuishi imeainishwa katika ibara ya kwanza kabisa ya Tamko la Ulimwengu la Haki za Binadamu, wengine wanapenda kuita Human Rights Charter au Declaration. Ibara ya 6 ibara ndogo ya kwanza ya mkataba wa Umoja wa Kimataifa wa Haki za Kiraia na Kisiasa pia inasema, huu mkataba unaitwa ICCPR, pia umeainisha haki ya kuishi. Vile vile ibara ya 4 ya mkataba wa Afrika wa Haki za Binadamu na Watu inatambua na kuilinda haki ya kuishi katika ibara ya 14. Ibara ya 14 pia ya katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 77 inatambua na kulinda haki ya kuishi kwa kila mtu. Pamoja na haki hii kuainishwa katika mikataba hiyo, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatambua adhabu hiyo katika sheria zake, ambapo adhabu ya kifo ni lazima inayotolewa kwa mtu aliyehukumiwa na Mahakama Kuu kwa kosa la mauaji au la uhaini. Mtu huyo atapaswa kunyongwa hadi kufa mpaka kama ilivyoainishwa katika kifungu cha 197 cha sheria ya kanuni za adhabu sura namba 16. Pia kifungu cha 39 na 40 cha sheria hiyo kinatoa adhabu ya kifo kwa mtu atakayefanya kosa la uhaini. Aidha, Mahakama Kuu iliwahi kutoa maamuzi juu ya adhabu ya kifo katika kesi ya Jamhuri dhidi ya Mbushu Dominic Mnyaroje na wenzake kwa kusema kwamba adhabu ya kifo sio ya kibinadamu, ni ya kikatili na inadhalilisha na utekelezaji wake unakiuka misingi ya haki za binadamu, lakini uamuzi huu ulitenguliwa na Mahakama ya Rufaa. Hukumu hii ya Mahakama Kuu ilitenguliwa na lakini imekuwa ikitumika kama mfano katika mahakama mbalimbali kwenye nchi nyingine katika kupinga adhabu ya kifo. Aidha, Mahakama ya Afrika ya Haki za Binadamu na Watu katika shauri la Ali Rajab na wenzie dhidi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, shauri namba 7 la mwaka 2015, katika uamuzi wake uliotolewa Novemba 19 ilisema adhabu ya kifo ya lazima inakiuka haki za binadamu na Tanzania ikaamuriwa ifute adhabu hiyo, lakini mpaka leo haijatekelezwa. Adhabu ya kifo ya lazima na sio ya lazima tutaiona pia kwenye semina tutakapojifunza hapo baadaye. Mwaka 1992 ripoti ya Jaji Nyalali ilitoa mapendekezo ya kufanya marekebisho ya sheria ili kuondoa adhabu ya kifo kwa kuwa ni ya kikoloni na isiyo ya kibinadamu. Pamoja na mapendekezo hayo, hadi sasa bado hakuna utekelezaji wake. Nchini Tanzania, wakati wa uongozi wa awamu ya 5 ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya hayati Rais Daktari John Pombe Magufuli, wafungwa wote wa hukumu ya kifo walisamehewa na rais na adhabu yao ilibadilishwa kutoka adhabu ya kifo hadi kifungo cha maisha. Na hii ni jambo lililopokelewa vema sana na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu. Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu tunapinga adhabu ya kifo kwa sababu mbalimbali zikiwemo: kwanza, adhabu ya kifo hairekebishi tabia ya aliyetenda kosa, kwa sababu kama amenyongwa na amenyongwa bado haumrekebishi. Mathalan, mtu aliyetenda kosa la mauaji mara baada ya kuhukumiwa kifo hatakuwa na nafasi ya kurekebisha tabia yake na jamii pia inayomzunguka. Adhabu hii ni sawa na kujilipiza kisasi badala ya kumrekebisha mhalifu. Hiyo ni sahihi kusema kwamba adhabu haifanyi watu wabaya kuwa wazuri katika jamii. Kuna uwezekano mkubwa wa makosa yanayoadhibiwa na adhabu hii kuendelea siku hadi siku, na tumeona ushahidi kwamba makosa haya yanaendelea tu. Lakini pili, adhabu ya kifo haitoi nafuu au msaada wowote upande wa waliotendewa kosa. Badala yake mtendaji wa kosa kuhukumiwa adhabu hiyo ananyongwa mpaka kufa, lakini haitoi nafuu yoyote kwa aliyetendewa. Lakini cha tatu, adhabu ya kifo hairekebishiki. Kumekuwa na mifano mingi katika nchi mbalimbali ulimwenguni ambapo watu walionyongwa hadi kufa kwa maamuzi ya mahakama na baadaye kuthibitika kwamba hawakutenda makosa yaliyopelekea adhabu ya kifo. Umemnyonga mtu alafu baadaye anakuja kutokeza aliyeua kweli, anasema jamani, mimi ndio niliyomuua fulani, lakini ulishamnyonga mtu na huwezi kurekebisha, huwezi kwa sababu huwezi kurudisha uhai. Lakini angekuwa amefungwa ungeweza kumtoa gerezani. Kwa hiyo katika misingi ya haki za binadamu adhabu hii inapinga haki ya kuishi. Lakini cha nne, ni kweli kwamba uwepo wa adhabu hii haufanyi watu waogope kutenda makosa. Badala yake inaongeza maumivu kwa jamii, hasa kwa familia za wafiwa. Kwa upande mwingine, adhabu ya kifo sio adhabu tu, bali ni kitendo ambacho huharibu kabisa maisha ya mwanadamu Ambayo hayawezi kurejelewa popote hata pale itakapogundulika ilitekelezwa kimakosa kama nilivyosema. Kuna sababu zaidi ya 10 kwa nini adhabu ya kifo ni mbaya. Tumetaja hizo 4 au 5 kama mfano. Kwa hiyo ni wakati mwafaka sasa kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kufuta adhabu ya kifo, kwa kuwa nchi ni ya kidemokrasia na inayofuata misingi ya haki za binadamu. Pia historia ya adhabu hii ina mizizi ya kikoloni ambayo kimsingi ilikuwa ni ya kinyonyaji, uonevu na ukatili. Tunatoa wito kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kufanya marekebisho ya sheria ya kanuni ya adhabu ili kuondoa vifungu vinavyoweka adhabu ya kifo ili kulinda haki ya kuishi kwa kuweka adhabu mbadala. Hii itakwenda sambamba na utekelezaji wa maamuzi ya Mahakama ya Afrika Ali Rajab dhidi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Mwanasheria Mkuu wa Serikali ilibainisha kuwepo adhabu ya kifo nchini Tanzania ni kinyume cha mkataba wa Afrika wa haki za binadamu na watu. Kitu cha pili, pia Tanzania inatakiwa iridhie mkataba wa nyongeza ni nyongeza ya pili ya hiari ya mkataba wa kimataifa wa haki za kiraia na kisiasa, inaitwa optional protocol ya mkataba wa ICCPR ambayo inakataza adhabu ya kifo kwenye nchi wanachama ambao wamesaini hiyo mikataba. Kwa hiyo nitaishia hapo, lakini cha kusisitiza tu ni kwamba Tanzania ni miongoni mwa nchi chache sana ambazo hazijaondoa adhabu ya kifo. Lakini na nchi zile ambazo zimeondoa adhabu ya kifo bado hakuna ushahidi kabisa kwamba ukiondoa adhabu ya kifo basi watu ndio watauana zaidi. Sio kweli. Hata ukimfunga maisha tu mtu ni kwamba ni kama vile umemtoa kwenye jamii yake, ni kama umetoa maisha yake. Kwa hiyo haisaidii kwamba watu wakiendelea kunyongwa kwamba watu wataogopa kuua. Watu wanaua tu bado. Lakini pia nchi ambazo wameondoa adhabu ya kifo watu makosa, hakuna ushahidi kwamba makosa yameongezeka, matokeo yake makosa yanapungua zaidi. Kwa hiyo ni wito huo tunaotoa kwamba adhabu ya kifo iondolewe, na pia ni adhabu ambayo haitekelezeki. Hebu fikiria toka mwaka 1985 hii adhabu haijawahi kutekelezwa Tanzania. Na nafikiri rais wa mwisho alikuwa Rais Mwinyi peke yake ambaye ndo alisaini ile hati ya kifo. Lakini kuanzia Rais Mkapa, Rais Kikwete, Rais Magufuli na mpaka sasa hivi Rais Samia Suluhu Hassan hakuna ambaye amesaini hati ya kifo. Kwa hiyo ni adhabu ambayo haitekelezeki, iko kwenye vitabu lakini haitekelezeki. Kwa hiyo kwa sababu ni ngumu kutekeleza, utekelezaji wake ni mgumu sana, ndio maana huwezi kuitekeleza. Kwa hiyo sisi tunachosisitiza pia ni kuondoa ule ulazima wa mahakama kutoa adhabu ya kifo. Mahakama iwe na uhuru kwamba ione kwamba inaweza ikatoa adhabu ya kifo au isitoe katika kesi zake, lakini ikiwezekana kufuta kabisa adhabu ya kifo kwenye vitabu vyetu.
Mbili, tuingie kwenye multipartyism, mfumo wa vyama vingi. Ukiangalia jamii ilikuwa inataka nini wakati tunaenda kwenye mfumo wa vyama vingi tulionao sasa hivi. Tume ya Nyalali ilikuwa inasema 20% tu ndio walikubali vyama vingi. 80% ilikuwa inasema hapana. Lakini tulifuata 20%. Kwa nini? Kwa sababu jamii pia inahitaji uelewa mpana. Na pia unapokusanya maoni inategemea unayapeleka kwa njia gani. Mtu akija kuambia mtu akiwa mtoto wako afanyweje. Kwa hiyo mtu anataka kusolicit maoni yako kulingana na mazingira, ya kulingana na anachokitaka yeye, jibu analolitaka. Kwa hiyo pale jamii itakuwa ielewi madhira na mabaya ya kitu, ni vigumu sana kupata ukweli na honest opinion. Mfano alichosema mkurugenzi, hakuna duniani, hakuna mtu anayependa kodi, hata akiwa tajiri mkubwa namna gani, hawapendi kodi. Je, kama jamii haipendi kodi tuachane na kodi? Hapana, kwa sababu serikali inahitaji ustawi wa watu na jamii yake, na huwezi kusema ustawi wa watu kwa kuondoa uhai wao. Kwa hiyo lazima ulinde uhai, kwa sababu haki zote za binadamu tunazozungumzia hapa huwezi kuwa nazo bila kuwa na uhai. Kama uhai hakuna, hizo haki nyingine hazina pa kuziweka. Kwa hiyo ndio changamoto tulionayo. Kwa hiyo maoni ya umma au public opinion bado haijaweza kuwa kipimo kizuri sana cha kwenye adhabu ya kifo. Lakini kitu kingine cha kushangaza, utafiti unaonyesha kwa nchi ambazo zimeondokana na adhabu ya kifo, yale makosa ambayo yalikuwa yanaadhibiwa na adhabu ya kifo, makosa yamepungua. Kuna nchi ambazo sasa hivi magereza yao hawana watu kwa sababu wana decriminalize baadhi ya offenses. Kwa hiyo unapokuwa na adhabu kama hii, haimaanishi kwamba inapunguza makosa ambayo yanapelekea watu kutoa adhabu kama hiyo. Na ukiangalia nchi zilizotuzunguka sasa hivi, Kenya, Uganda, Malawi, wameshaachana na adhabu ya lazima ya kifo. Sasa hivi mtu akihukumiwa kufa, akipatikana hatia kwa mfano wa kosa la mauaji, jaji anaamua kulingana na mazingira, anaweza kumpa mtu adhabu ya maisha, kifungo cha maisha kuliko kuhukumiwa kunyongwa. Kwa hiyo pia kuna adhabu mbadala na ambazo zimeonyesha zina manufaa makubwa kwa jamii kuliko hiyo ya kuongeza madhila mengi makubwa zaidi kwa jamii yetu.
Ni dhana ya jino kwa jino wanasema. Ukitoa adhabu ya kifo anakuambia ni jino kwa jino. Kwa hiyo unakuwa usaidii jamii. Mfano tungesema sasa hivi makosa ya ubakaji yameongezeka sana nchini na ulawiti. Adhabu wanaopewa wale wanaofanya makosa hawabakwi, wanapewa adhabu nyingine. Kwa hiyo ukiua, adhabu yake sio kuuliwa, kuna adhabu nyingine stahiki ambayo mtu anaweza akapewa na akajutia na jamii ikajifunza.